Haya, marahaba kabisa. Shaban yuko shambani kwenye wigo wa mikono yangu. Kulia unaona ni Super Napier, kushoto vile vile. Wakulima wataalamu wamefanya utafiti na kupata lishe bora ya wanyama wao, mifugo hasa ng'ombe. Utapata maziwa hadi ushangae. Kuna Napier aina nyingine, lakini pia kuna Pakchong. Utajifunza papa hapa. Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo chukua kitabu, chukua kalamu, rekodi, jipange, utajua kuhusu Pakchong Napier Grass. Popote ulipo, hujambo na karibu. Mimi ni Laban Shaban.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Nyasi aina ya Super Napier maarufu Pakchong 1 ni mmea unaotoa mavuno mengi, wenye lishe bora na una uwezo wa kustahimili hali mbaya ya malisho na hivyo kufaa kwa uzalishaji wa mifugo katika maeneo ya kitropiki na kanda za kitropiki. Wataalamu watatu wamekutanisha bongo zao na kuweza kutafuta suluhu kwa wakulima ili pesa zisiishie kwenye malisho. Kama wewe unafuga ng'ombe, tunakuonesha hapa njia usipoteze pesa yako kwenye malisho bila kujua lishe bora zaidi. Na ndio maana tuko hapa eneo la Ngoliba, katika eneo la Thika Mashariki, kaunti ya Kiambu. Nyasi ya Super Napier imepata umaarufu miongoni mwa wakulima watatu baada ya kushuhudia uwezo wake wa kutoa chakula cha kutosha cha ubora wa juu kwa mifugo na uwezo wake wa kuongeza uzalishaji na kipato kwa wafugaji.
Mimi ni mmoja wa directors wa kampuni inaitwa Maximum Milk Production Solutions Africa. Ni kampuni yenye tuliform in year 2019 after noticing the challenges that wakulima wa maziwa wanakuwa nayo. The bigger problem is the commercial feeds are becoming expensive. At the same time, the quality of the feed is going down. Unaona productivity ya mkulima inadidimia na cost inaenda juu. Na kwa hiyo tukiangalia tukaona the cost of commercial feed being so high, tukaona if we can have high protein feed in our farms, we can replace the commercial feed that the farmer is using.
Kuna aina mbalimbali za nyasi katika shamba hili la Ngoliba kama Super Napier ambayo ni aina ya nyasi inayotumiwa kama malisho kwa mifugo. Zinatofautiana kwa ukubwa wa majani zao na uwezo wa kustahimili hali mbaya za mazingira.
Tuko na Brachiaria, tuko na ingine inaitwa Truncea gigantea, na tuko na Super K vines.
Kuandaa ardhi kwa ajili ya kupanda nyasi ya Super Napier kunahitaji hatua kadhaa kama kulima ardhi na kuweka mbolea.
In terms of preparation of land, you plow kawaida, but there are two ways of planting. You can either plant by the Tumbukiza method or you plant by furrow method. Ourselves, we prefer furrow method. And furrow method, unachimba mtaro ya 1 foot down, and then spacing between the furrows is 3 feet. Inside the furrows is where you plant cuttings. The Super Napier propagation is done via cuttings. A cutting of 2 knots, that is what you plant. And when you plant, you plant it at a diagonal, such that out of the 2 knots, one of them is underground to produce the roots, and the other one is just above ground that you produce the shoots. As I said, the spacing between the furrows is 3 feet, 3 feet, and then the spacing between the cutting to the next is 3 feet. So that happens at one, the spacing is 3 by 3.
Even if you do it through Tumbukiza method, the holes, the spacing should be the same, 3 by 3 feet. Yes. In that case, when you do the calculation, 3 by 3 feet, you'd find an acre will take 44 seedlings, averagely 4,500 seedlings per acre. Yes. The growth of Super Napier is very robust. So if you want to, the seeds are not cheap, they are not expensive, but they are fairly costly. So if you put them too close, you'll be really wasting because there is so much you can do in a certain area. What you find is that when you plant, one Super Napier seedling will give you like 40 shoots, 40 tillers. So by the time you are cutting the super harvest Super Napier for the second time, you find zimeshikana zote. You cannot go through that field by the time you're harvesting.
Kuongeza mbolea ya kikaboni au mbolea ya kemikali kulingana na ushauri wa wataalam au kulingana na matokeo ya uchambuzi wa udongo ni muhimu. Hii itasaidia kuboresha virutubisho katika udongo na kukuza ukuaji wa mizizi ya nyasi ya Super Napier.
You can plant with fertilizer, DAP fertilizer, you can. And then when it grows after a month, you put CAN. However, one of the things we are finding that is very good with the Super Napier, it can survive on manure only. And this is what we are seeing. One other advantage is that you can be able to build an organic cycle whereby the Super Napier feeds your cow and the cow feeds Super Napier. You don't need any chemicals. You got to get your certified organic cycle. Yes.
Kupalilia husaidia kuzuia magugu kukomaa, hivyo kudhibiti ueneaji wa magugu kwenye shamba la Napier. Bila magugu, mimea ya Super Napier inaweza kupata nafasi nzuri ya kupata virutubisho vya kutosha, kukua kwa afya na kutoa mavuno bora.
For the first time, when you plant, you will, after 3 weeks or so, if there is rain, you shall weed. Then after 2 months, you shall weed. Once you harvest after 2.5 months, the need for weeding goes away. Because once you harvest, the growth hormone is activated na inakuwa na haraka sana, such that by the time you are finishing 1 month, imeshikana and it stifles and kills all the weeds underneath. So you only weed twice. Once you weed twice and you have cut, you don't have to weed again.
Haya, hizi ni sehemu za kupita, alafu napita kama nanyemelea. Walishasema hii si kama ile Napier nyingine unaona ina manywele nywele ama manyoya manyoya, nisemeje? Lakini natumai unaelewa. Na pia ukishika haikukati, haikukati. Hiyo ndio sifa yake. Na wakati unapanda unaangalia mita kama si mita, fiti 3. Ndio maana wakipita hapa unaweza kupata nafasi ya kuvuna na kufanya vitu kama hivyo. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tarejea na mengi zaidi, usiondoke hapo ulipo.
Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.